Hata huyu Rigathi Gachagua mwenyewe hawezi nifikia. Ni jirani wangu atakuja kunichukua nipeleke hospitali.
Ikifika kamera mko active.
Wewe unakuja hapa unatusi Rigathi Gachagua idiot, stupid, every names unampatia.
Story ya kamera mko active vibaya sana.
Yet wewe wacha tu nisingie hapo. So Mr. Speaker, William Samoei Ruto, nakuomba tu msamaha kwa niaba ya Wakenya. Nakuomba tu msamaha William Samoei Ruto. Nakuomba tu msamaha. Wacha kuua wananchi. Wacha kuua wananchi. Nakuomba msamaha, nimebeba okay. Yote sasa. Nimebeba yote William Samoei Ruto. Nakupigia magoti. Wacha endo waambie mama yako kule mchanga. Wacha kuua wananchi. Watu wako na shida. Watu wako na njaa. Watu wako na hasira katika nchi yetu ya Kenya. Lakini unapata William Samoei Ruto watu wanauliwa. Unajua mimi hata kwa high school sikuwahi pigia principal magoti, lakini leo napigia William Samoei Ruto na nimesimama. Hata huyu Rigathi Gachagua mwenyewe hawezi nifikia. Ni jirani wangu atakuja kunichukua nipeleke hospitali.
Ikifika kamera mko active.
Wewe unakuja hapa unatusi Rigathi Gachagua idiot, stupid, every names unampatia.
Story ya kamera mko active vibaya sana.
Yet wewe wacha tu nisingie hapo. So Mr. Speaker, William Samoei Ruto, nakuomba tu msamaha kwa niaba ya Wakenya. Nakuomba tu msamaha William Samoei Ruto. Nakuomba tu msamaha. Wacha kuua wananchi. Wacha kuua wananchi. Nakuomba msamaha, nimebeba okay. Yote sasa. Nimebeba yote William Samoei Ruto. Nakupigia magoti. Wacha endo waambie mama yako kule mchanga. Wacha kuua wananchi. Watu wako na shida. Watu wako na njaa. Watu wako na hasira katika nchi yetu ya Kenya. Lakini unapata William Samoei Ruto watu wanauliwa. Unajua mimi hata kwa high school sikuwahi pigia principal magoti, lakini leo napigia William Samoei Ruto na nimesimama tena. So naambia William Samoei Ruto ya kwamba William Samoei Ruto, nakwambia ya kwamba wachana na Wajaluo. Wachana na Wajaluo. Ule msichana mwenye ameshikwa ni Aoko ni Mjaluo. Na Wajaluo, William Samoei Ruto apendangi Wajaluo. Apendangi. Hawa ndio watu wanauawa katika government ya William Samoei Ruto. Wakenya mko na smartphones, mnafanyia nao nini? Mko na smartphone, pigieni wananchi, mutetee wananchi.
Oria, one minute. Senator Wasia, one minute.
So kuna mtu kwa serikali ya William Samoei Ruto, haki Mungu.
Number five.
Kama Mungu anaweza sikianga maneno ya mtu, maombi, aniweke nikuwe invisible mimi Oria.
Alonso.
Nikuwe invisible sionekani, mimi ni mpepo, naweza nyonga watu sana. Kuna watu naweza nyonga kwa hii government ya William Samoei Ruto.
Chafu ni kama
Watu wanauliwa. Ule msichana amekuwa kidnap.
Unafungua na puliza puliza ndani.
Maverick Aoko amekuwa kidnap, hajapatikana.
30 second, my
Raila Amolo Odinga, wachana.
Senator.
Mr. Speaker, nikimaliza tu.
Mwambie akuje 20k.
Raila Amolo Odinga, wachana na mambo ya AU. Watu wetu wanauliwa. Wachana na mambo ya AU, hizo ni dhambi wanakupeleka.
Bado ni ya
Wachana na AU. Watoto wako wanauliwa. Watu wako wanauliwa. Hata sisi wenye tunaongea hapa tunajua tunaweza uliwa anytime, kwa sababu niko na assurity ya kwamba government, kila government inakuanga na magoons.
2000, 2000. Rudi hivi mbele. 2000.
Mimi najua kila government inakuanga na group ya magoons, na hata sasa hivi wako hapa wananiangalia na macho kubwa kubwa.
Malizia. Number five.
So William Samoei Ruto, nakuomba Farouk Kibet, nakuomba kama huyo msichana, yes, najua alikosa, lakini tuko na sheria, tusiende against sheria.
Sasa upo.
Tuko na law, tuko na koti zetu, tuko na nini prisons. Kama alikosa mungemshika mumpeleke jela kuliko munamchukua mumemkidnap, hatujui bali yako. Wakina Babu Owino muongelee hii issue. Sena Sifuna, nimeona umeanza kuongelea issue. Eka pressure kwa hiyo Senate, huyu msichana patikane, na sipopatikana, I'm saying here, tutaenda maandamano hadi haki yetu ipatikane. Tuliona wakina Oria, wakina Somali walienda maandamano, watu wao wamekufa.
Watu wao wamekuwa kidnapped, ndio maana walienda maandamano. So wako na haki pia ya kuprotest katika nchi yetu ya Kenya na flag zao, kwa sababu ni watu wao ndio wameuliwa. My friend, naongea kwa kitu ya important thing here, wewe unaniambia time. Naongea kwa kitu ya important thing here, Wakenya wanakuwa kidnapped. Ule msichana alichinjwa kama ng'ombe,
Mwambie anilipe na 10K.
Ongea hadi kesho.
hajapatikana. Ule msichana amechinjwa kama ng'ombe shwali.
Akuje nimpe 10K.
Kama ni mtoto yako Ruto, ungesikia aje? So William Samoei Ruto, tafadhali sympathize with wananchi.
Haiwezi.
Thank you.
Haya, ingia, ingia, ingia. Ulitoka Kiburi jana?
Thank you, Mr. Speaker. Sir, kwa majina naitwa Zioka Maingi aka Kalonzo Junior. Nataka kusema hivi. Speaker, ukichagua watu hapa uangalie wenye wako na akili mzuri.
Yeah.
Kwa nini? Kwani Rigathi Gachagua akienda nyumbani si ni kwake, kuna makosa gani? Si hata mimi nikitoka hapa naenda kwangu nyumbani. Kwani makosa iko wapi? Mwache kushinda mkituambia Rigathi Gachagua aende nyumbani. Rigathi Gachagua anajua kwake. Nataka kusema hivi. Kithure Kindiki amechukulia power kwa dirisha kama Raila Amolo Odinga venye uchukue power kwa dirisha. Kithure Kindiki anafaa aende kwa kila polling station apigiwe kura kule. Juu Gachagua alipigiwa kura kwa kila polling station. Nataka kusema hivi. William Samoei Ruto anataka ule mtu akinyamba, anasema mdosi hujanyamba. Ruto anataka mtu kama huyo. Lakini Gachagua alikuwa akinyamba, alikuwa anamwambia mdosi umenyamba. Na hivyo maneno iko kwa ground.
Kawuono kikawe
Mimi nataka kusema hivi. Kama Kithure Kindiki aliangalia Wakenya akiuliwa wakati wa maandamano na saizi akiwa deputy president itakuwa aje? Nataka tuelezwe. Juu sasa hii Kenya lazima tuseme ukweli.
In namba.
Kithure Kindiki ako na kura ngapi? Yenye anaweza leta kwa table.
Hivyo.
Mimi nataka kusema hivi. Hii maneno ya Gachagua ilianza 2022, haikuanza leo. Gachagua nini Kithure Kindiki aliambiwa acha tutumie pesa huyu mtu hapo mbele yetu mtafutie makosa aingie. Uingie. Hii ni kitu ilianza mapema.
Basi mtasikia njaa mapema.
So nataka kusema hivi.
Kama
William Samoei Ruto, hata ukipanda ndege harufu yako tunaijua.
umesema ni watu wangapi?
William Samoei Ruto, tunataka kuaddress issues. Si kutuletea mambo ya Kithure Kindiki. Wakenya saa hizi hawezi enda hospitali. Wakenya saa hizi hawezi enda university kusoma. Mtoto wa maskini ataendelea kuwa maskini. Jua hawezi pata chance ya kusoma.
Kuna kiburi huko.
Wewe unashughulika na mambo ya ndani, hata hiyo ndani anafikiria ni Mkenya bado. Juu pia ndani anaitwa wadai. Hiyo wadai ukikatakata inakuja ndani hapo katikati. Mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto address the issues. Si mambo ya kutafutia watu vyeo. Alafu juu ya muda nikienda kwa huyu madam anaitwa Aoko.
Lakini sijafika wane nini tumefika 60.
Mimi nataka kusema hivi.
Acha.
Kenya tuko na freedom.